Recap nyingine tena ambayo kwa leo inakujia tofauti kidogo kwa sababu ya muonekano ambao unauona hapa sasa hivi, au sio? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kukamilisha set ya tatu. Seti muhimu sana ambayo kama ambavyo unatuona sasa hivi tumejiachia, kwa sababu katika ile seti ya pili watu wakawa wanatuambia oh, mmebanana, mbona Esco mmembana sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni katika transition period, kipindi cha mpito, lakini so far we are good. Sasa hivi tumekuja katika seti hii ambayo utaiona zaidi na vitu vingi zaidi vitafanyika.
Yeah.
Guys, mnaonaje kwamba tumekamilisha hii set? Sasa hivi unaona Chris ambanani tena, unaweza ukampungia kama mpendwa vile.
Yuko mbali kabisa jirani yangu.
Heavy.
Yes, ndugu yangu. Sema ndio hivyo, umeweka naye mbali, umeweka mpaka hapa, kwa hiyo unashindwa kumpata vizuri yani.
Habari yako bwana?
Msije mkaanza kugombana hapa mbele yangu. Kwa hiyo ni vizuri
Unashindwa kumpata vizuri.
mkichafuana inakuwa ni rahisi kuweza kuepuka madhara hapa ndani.
Sio mbaya, unajua nimekaa mbali na matatizo. Kwa hivyo kwangu mimi ni jambo zuri sana. I hope recap ya leo itakuwa ni heavy.
Mimi nashukuru pia kwa sababu uko mbali na mimi.
Yeah, of course man. Yeah.
Angalia.
Mara we thank God pia kwa tumekuwa nominated kwenye tuzo ya Tanzania Digital Awards, tuzo za kwanza kabisa za Tanzania ambazo zinawahusu watu ambao wanafanya kazi katika mitandao zaidi kidigitali, sio? So sisi tumepata nominations tatu.
Yeah.
Mimi nimepata nomination ya hii category inaitwa Content Creator of the Year. Lakini vile vile sisi watatu wote hapa
Yeah.
Yeah.
tumetajwa katika category ya Best Male Presenters, Best Male Presenter katika Best Digital, inaitwaje?
Best digital media male presenter.
Best
Okay.
Yeah.
presenter in digital media.
In digital, yes. Whatever it is, yeah.
Best Presenter in Digital Media,
Media.
Yeah.
au sio?
Yeah.
Ambapo wote tumetoka SNS.
Yep.
Yeah.
Sasa kazi kwako, ashinde bosi ama ashinde vijana. Vyovyote vile utakavyoweza kumchagua, it's all good, au sio?
Yeah. So good.
Yeah.
Yeah.
Ni furaha kwa sababu mara chache sana unaona kwamba labda kwenye tuzo za muziki labda Young Money wanatoa watu watatu kwenye lebo moja.
Yeah.
Yeah.
Ni ushindi so far.
Yeah, kabisa. Yaani unajua kuwa tu nominated kwa sisi ni ushindi.
Unaona? Yeah.
It doesn't matter tutachukua ama tutachukua.
Kabisa,
Au sio?
Yeah.
tunashukuru sana.
Tunashukuru sana kwa hilo, lakini pia category nyingine ambayo tumetajwa ni ya Best Digital Media, Best Digital nini?
Yeah. Yeah.
Best digital TV.
Best Digital TV.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ni tuzo mpya, kwa hiyo ndio hivyo tuna catch up nayo.
Yeah.
Kwa hiyo ili kutupigia kura nenda kwenye website yao ambayo ni rahisi kabisa, inaitwa www.digitalawards.co.tz ili kuweza kupiga kura. Kupiga kura bana, ukienda kwenye sehemu inaitwa vote katika website. Katika ile sehemu ya vote ukibonyeza utaletewa vipengele kadhaa hapo vingi sana. Sisi tupo katika kipengele kinaitwa digital communication. Unaona? Ukibonyeza digital communication itakuja category nyingine hapo. Hii ni tuzo inaonihusu content creator of the year.
Yeah.
Then utakutana na hiyo content creator of the year, then kuna majina ya watu watano hapo. Nipo mimi pale, unaweza ukanipigia kura kama ukipendezwa. Wala sikulazimishi ndugu yangu, au sio?
Yeah.
Lakini pia upande wa zile categories zingine ziko kwenye inaitwaje ile? Inaitwa kwenye
Digital media.
Digital media.
digital media.
Yeah.
Yes.
Ziko zote mbili pale, ndio utakutana ile ya best male presenter in digital media pamoja na ile nyingine ya best digital TV.
Yeah.
Digital media ya kwanza, alafu subcategory best digital TV
Yeah. Yeah.
Yeah.
selection, sasa ndo unatuona sisi pia, au sio?
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu bila ninyi sisi tusingeweza kupata nomination hii.
Yeah.
True.
Au nyinyi mnaonaje guys?
Of course, wana SNS na watu wote ambao wamekuwa wanatusupport kila siku ndo sababu kubwa ya sisi pengine kuwa nominated, kwa sababu naamini tunafanya mengi
Yeah, ni kweli.
Yeah.
na wengi wanaona, watasemaje, ndo kupitia tuzo. Na nilikuwa naona mimi, maana nilikuwa sijui, maana hizi tuzo nimeona wameposti Januari 28 waliomba recommendations ama mapendekezo kutoka kwa watu, ni watu gani ambao waingie kuwania kwenye tuzo hizi.
Yeah.
Kwa hivyo watu katika watu ambao waliwapendekeza tumejikuta na sisi SNS tupo ndani yake. Kwa hivyo
Na mimi by the way niliziona mapema, ila sikutaka kuwashirikisha, sikutaka like sisi tuingie kuanza kujipendekeza.
okay.
Yeah.
Nilitaka like iwe authentic, iwe ya uhalisia kabisa kwamba hatushiki kabisa. Kwa hiyo Wametuchagua wenyewe waliotupenda, then tumeingia kwenye nomination.
Yeah.
Kwa hiyo kilichobaki sasa ni katika kinyang'anyiro chenyewe.
That's right.
Kuna kauli anasema kwamba rasilimali watu.
Yeah.
Alisema ndugu yangu hapa kwamba hao waliposti, unajua, alafu pengine watu wakapendekeza kwamba Chris, umeona, Sky na Esco kuwa washiriki. Kwa hiyo siku zote sisi tunaheshimu katika rasilimali watu. Yaani watu ndio ambao pengine wanafanya sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo kuna haja ya kuwashukuru, umeona, wote ambao wametuwezesha sisi kufika katika hatua kama hii.
Au sio?
And by the
Rasilimali watu.
Yeah.
way, tunaamini kuna watangazaji wengi wakali wapo huko nje na wanafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Lakini kuwa nominated sisi haimaanishi kwamba ni bora zaidi, hapana. But ni kitu kizuri kuona pengine kuna watu ambao wanaweza waka appreciate kuona okay, mtu fulani anafanya kitu fulani na anatakiwa ama anastahili kupewa tuzo.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo tumetoka mbali sana kiukweli, mbali mno, tukijaribu kuwapa the best content na nini, lakini nashukuru kwamba katika kipindi ambacho tuna unveil set kama hii, pia huko nje kuna watu wanatutambua,
Yeah.
Yeah.
wanaelewa kwamba kazi yetu tunayofanya ni nzuri, so hatuwezi kuwa na maneno ya nguvu zaidi ya kusema tu asante, kwa sababu bila ninyi tusingefika hapa, au sio?
Yeah.
Tumshukuru pia Baby Sky Presda kwa kazi yake kubwa hapa, ambaye anatushoot by the way sasa hivi, au sio?
Yeah, big shout out to President. Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, ataonekana kwenye roundup, au sio?
Kuna watu wanauliza kwamba hivi kwenye ofisi yenu pale nani ambaye anatengeneza kupamba, yani ile kujaa hilo decoration nani?
Yeah. Decoration, decor. Yeah.
Wanahisi pengine labda kuna mtu ambaye tunamlipa, lakini kiukweli hakuna mtu ambaye analipwa ila ni president.
Analipwa kufanya kazi hiyo. Yeah.
Umeona Baby Sky anasimamia mzigo mzima, ofisi inang'aa inapendeza hivi, ni yeye. Kwa hiyo
By the way, kuna msemo wanapenda kusema kwamba tunatembea kifua mbele. Huu ni mstari wa Mwana FA ambao anasema natembea kifua mbele yote sababu ya wewe.
Yeah.
So sisi kama SNS unavyoona mambo ya studio yamekuwa mazuri na nini, tunatembea kifua mbele kwa sababu nyuma yuko president ambaye anahakikisha mambo kama haya yanaenda sawa, au sio?
yeah.
Yeah.
Zunguka kupigwa jua kwa sababu yetu si. So set zote kuanzia Chill na Sky, yeye mwenyewe kahusika.
Yeah.
Ile set nyingine ya pili ambayo sasa hivi imefanyiwa marekebisho inang'aa zaidi, ambayo itatumika, itapewa matumizi mengine, au sio?
Yeah. Tuna seti za kutosha in short.
Yeah.
Ehe, yeye mwenyewe ndo amehusika. Kwa hiyo big up sana kwa president na sifa zimwendee.
Yeah.
Makofi kwake tafadhali.
Of course, she deserve it.
Kisha kinyama yani.
Kinyama.
So we'll be back kuanza recap yenyewe.
Umetisha kinyama.
Sasa hivi tutaka tu introduce like set hii tulionao, lakini pia tuwashukuru kwa kutuwezesha sisi kuingia kwenye tuzo za Digital Awards za hapa Tanzania.
Yeah.
Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. We'll be right back.